Wakizungumza katika mkutano wa kijiji hicho ambao umehudhuriwa na mtendaji kata kutokana na kuwepo na malalamiko ya muda mrefu juu ya uongozi wa kijiji hicho, baadhi ya wananchi wamesema.
Enga wananchi inaota pori. Ofisi wanazo mikononi, mtendaji. Mtendaji ana ofisi mkononi. Sheria ya wapi? Mimi mwenyewe huyu kwa ushahidi. Asikatae akubali. Nilishamletea mzigo wa fedha, tajiri anachukua shamba huko. Alifanya nini? Alafu sisi tunacheka naye tu. Huyu hana sababu ya kucheka, akatunze familia yake. Ameshindwa kutunza kijiji. Kwa nini lakini? Sasa watu kama hawa, kuna vibibi hapa nikikuonyesha mifano yake, we mtendaji utalia. Tiba yao inakwenda Chamgoi, tiba yao inakwenda Panzuo.
Kwa sababu sisi tuna njaa. Njaa kuu. Njaa kuu sisi, kwanza barabara, pili hospitali. Unaona bwana, tatu shule yetu inalegalega pale. Maana mdhamini anaweza akakupa shilingi 2000 bwana, akili nyingine unajua mwenyewe huko huko. Sasa hili tatizo tunaweza tukaomba greda, akwambia greda hilo hapo. Kachukueni mafuta mjaze, mkishajaza nendeni mkatengeneze barabara. Hela tutaipata wapi?
Stakabadhi ya kijiji, stakabadhi ya shule ya msingi inauza eneo la kijiji. Kwa sheria ipi? Stakabadhi ya keshi seli ya dukani ambayo hata tini namba haina. Tini namba haina. Unamuuzia mwananchi eneo. Hela, naomba tujue hizo hela ambazo umeuzia, tumefanya estimated hela ambazo zimekuja kupitia marisiti. Tuna almost 20 over 20 million. Ndugu mtendaji, tuna hifadhi iko hapo juu hapo. Sasa hivi tukisema tunyanyuke mguu kwa mguu mimi na wewe tukague hifadhi, utakimbia.
Ni mbali kutoka hapo?
Kuna umbali kidogo. Ni hifadhi imeliwa, imekatwa mbao, imechongwa vinyago humo, mikaa imechongwa, mapato hatujui yanakwenda wapi.
Sasa ni hivi, tusicheze mchezo wa kitoto. Unajua mtendaji kata umekuja, tulikuwa tunategemea ndio atakuja kutusaidia swala la Ningwe. Ningwe tumechoka naye kwa sababu hadithi zake zimekuwa ndefu. Mimi nina miaka 4 hapa, unielewe hivyo. Kuwa hivi, tulimuuliza maswali. Mwenyekiti huyu mnakuja kumwambia sio vijana sio nini. Tumechoka sisi, barabara hatuna, kila kitu hatuna. Na hapo tunachokiongea huyu dada si ni mwandishi wa kamera gani, kwa sababu nataka mambo mengine yajulikane juu. Sisi tumechoka, tunazaa watoto. Wajukuu zetu wanasoma miezi 6 ya mwanzo. Miezi 6 mingine hawaendi shule kwa sababu ya mvua. Hivi mtendaji kata, ni kweli hicho kitu? Tumekuja kuandikishwa vilema, sio watafanyaje? Kila kitu hakieleweki. Watoto wetu hawasomi. Sisi wenyewe kina mama hatujui mikopo tunapata wapi, tunajikwamua na nini. Sasa nataka nikwambie hivi, tunapokuwa na kiongozi asiyojua hata kufika Kimanzi au asiyojua kufika Mbagala, anatutoa vipi katika zikizi? Nataka nikuulize swali hivyo. Sisi tumechoka na Ningwe, kama na wenzake tumemchagua si Ningwe ni sisi wenyewe, tumempa kura ni sisi wenyewe. Kwa hiyo Ningwe leo tunaamua sasa hapa leo hasi hatumtaki.
Baada ya kusikiliza kero hizo kutoka kwa wananchi, Selemani Mkalipa ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Kisegese ameahidi kufikisha swala hilo katika uongozi wa ngazi za juu na kuomba viongozi hao kumkabidhi mihuri yote sanjari na kuomba wananchi wa maeneo hayo kuhakikisha amani inatawala.
Yakatokea yani vurugu nini ambazo zitanilazimisha mimi niwepo hapa mara kwa mara. Lakini pia kwa kipindi hiki, kipindi tunaenda kuwaomba viongozi hao wa juu, tunasitisha mauzo yote ya ardhi hapa. Iwe ya mtu binafsi, iwe ya nani, ya serikali. Kwa sababu tushaona chanzo kikubwa hapa, ardhi pia inachangia. Na kwa kuthibitisha hili, leo mtendaji wangu atanikabidhi muhuri wake wa serikali ya nini?
Hamisi Omari ni mwenyekiti wa kijiji cha Kibesa anayetuhumiwa na wananchi hao. Je, amepokeaje malalamiko hayo?
Lakini kero zote zinakuja kwangu mimi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wao, mimi ndo mkubwa wao. Kwa hiyo mimi nimechukulia kama changamoto ya kiuongozi. Lakini nikiri kwamba yapo makosa na yapo mengine si kweli. Kwa hiyo sikupata muda wa kuzungumza tu, lakini mambo mengi ni si ya kweli na mambo mengine hayanihusu mimi kama mwenyekiti, ila kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wao na wao wana wajibu wa kusema lilivyokuwepo na.